Habari mpenzi mtazamaji wa Injili ya Amani TV. Leo tutakwenda kuwa na tafakari inayosema Mungu anaweza. Tutaongozwa na maandiko matakatifu katika kitabu cha Wakorinto wa pili aya ya 4 mstari wa 8 na wa 9. Mungu anaweza. Mungu anajua ni jinsi gani ya kututoa kutoka kwenye hali ngumu tunazokabiliana nazo. Mungu anajua ni jinsi gani ya kutuinua kutoka katika nyakati ambazo tumetupwa chini na kukatishwa tamaa. Lakini Mungu anajua ni jinsi gani ya kurekebisha ulimwengu huu ambao umevunjika. Mungu pia anajua ni jinsi gani ya kurekebisha mahusiano ya familia yaliyovunjika. Mungu anajua ni jinsi gani ya kurekebisha afya iliyovunjika. Mungu anajua ni namna gani ya kurekebisha uchumi uliovunjika. Nikutie moyo siku ya leo, ikiwa unahisi kuna tatizo ambalo ni kubwa sana unakabiliana nalo, hakuna tatizo ambalo ni gumu kiasi kwamba linaweza likamshinda Mungu kulitatua. Yeye ni muweza. Hakuna tatizo ambalo kwake yeye haliwezi kuwa solved. Kila kitu kinaweza kutatulika unapokileta mbele za huyu Mungu. Analeta uzuri kutoka katika hali mbaya kabisa, lakini analeta ukuaji mpya kutoka kwenye majivu ambayo yamekufa. Ikiwa ulikuwa umekatishwa tamaa na hali yoyote katika maisha yako, nikutie moyo leo, Mungu analeta uhai na manukato yanayonukia kutoka katika uvundo wa aina yoyote. Inaweza ikawa ni biashara yako imevunda, ni mahusiano yako yamevunda, ni hali yako ya kimaisha kwa ujumla kwa nyanja tofauti tofauti imevunda, lakini leo Mungu anasema anaweza kuleta manukato kutoka katika kila hali iliyovunjika. Amini leo ahadi yake, naye anakwenda kutenda kwa ajili yako. Lakini Mungu anasema usitegemee kama kuna uzito wowote umeubeba ukakabiliana nao ukashindwa kwenda kumtwika yeye. Amesema tumtwike yeye fadhaa zetu kwa sababu yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Kama kuna mtu anaweza kushughulikia mambo yako, kama kuna mtu anaweza kushughulikia hali yako ya kukatishwa tamaa, basi nikwambie leo Mungu anaweza. God can solve all of your problems. Anaweza kurekebisha kila aina ya changamoto unayokabiliana nayo. Amefanya hivyo kwa wengine, amefanya hivyo kwangu, na kuhakikishia atafanya hivyo kwako. Mungu akubariki unapoendelea kuamini ahadi zake na kumtegemea kukuinua kutoka katika kila aina ya changamoto katika siku hii ya leo, katika jina lake Yesu Kristo, amen.